Shukran. Tunaanzia hapa hapa jijini Dar es Salaam ambako tunaelezwa kwamba bei ya pazia na baadhi ya bidhaa zingine kutoka nchini China katika baadhi ya maduka ya Kariakoo jijini Dar es Salaam imepanda kutokana na wafanyabiashara kushindwa kusafiri kwenda nchini China kwa kuhofia maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababisha homa ya mapafu. Rehema Sebabili amefika Kariakoo.
Katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara katika harakati za biashara kama kawaida. Na haya ni baadhi ya maduka yanayomilikiwa na raia wa China ambao wanasema wamelazimika kupandisha bei za bidhaa zao kutokana na kusimamishwa kwa uzalishaji nchini kwao kwa hofu ya maambukizi ya virusi vya korona.
Nani bidhaa hazitoki nje kwa sababu ya ugonjwa, na viwanda vingi wanavyodai kwamba wamesitisha kule.
Yote yumani wapi ipo yote hunga yumani no barabara ipo kule.
Hali hiyo imewaathiri pia wafanyabiashara wa Tanzania wanaonunua bidhaa za kutoka China.
Mwanzo tulikuwa tunanunua bei ya chini, lakini sasa hivi wamepandisha. Tukiwauliza wanadai kwamba mzigo hauingii kwa sababu ya nani, sababu ya ugonjwa wa huko kuna ni kwao China.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa endapo hali hiyo itaendelea hivyo, bei za bidhaa zingine kutoka China zitaendelea kupanda. Rehema Sebabili, TBC.